Karibu tena kwenye Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona question yenye mtu aliniuliza, eske unawezi tusaidia kutofautisha au kupana différence entre éjaculation précoce, bale batu wenye sana gusishako kidogo anapita na mwanga, bale wenye sa iko nafanya sa nafika katikati binakatala pale pale inaanguka, au kani mwanamke anasikia tena hana envie, na bale wenye habasikiake hata envie ya kufanya kitendo cha ndoa. Hii vitu vitatu vinatofautishana namna gani? Njo venye tunataona na uone kenye unawezifanya kukila shida. Kama uko na shida ya éjaculation précoce, uone venye unawezifanya. Kama uko na problème ya kufanya sa uko nafanya rapport sexuel unafika katikati vinakatala, okay? Au sa uko na problème ya désir sexuel, hausikiake envie ya kufanya rapport sexuel. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama njo mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uclique sur s'abonner kama uko unatufuata ku YouTube, kama unatufuata ku TikTok uclique ku follow, ukatuka plus kakitu mwaka plus pale, kisha tuendelee. Okay, normalement hii ni shida yenye batu mingi banakutana nayo, lakini unakutanaka sama unakutana uko na problème zote tatu, we haukwe na désir, unasikia hauna envie ya kufanya kitendo cha ndoa, au unasikia so unaenda vifanya unafika katikati vinakatala, na sasa wanakufanyia ka réanimation vinakatala, et puis unakutana uko na problème ingine ya éjaculation précoce. Tuanzie sasa kwa éjaculation précoce. Éjaculation précoce inaletewaka na nini? La plupart des fois batu abaelewake, na njo unaonaka batu mingi sisi tuko na dawa za kuponesha éjaculation précoce, tuko na dawa za kuponesha batu benye bana abawezaki fanya kitendo ya ndoa na vitu vingine vya vile. Mais normalement il faut nayoa kama éjaculation précoce ni signe, ni saa gisi unaweza kuwa unagonjwa malaria, unakuwa na fièvre, okay, unakuwa na homa. So unakuwa na homa, mtu anakuambia ke iko na dawa ya kutunza homa, okay, baki kutunza homa wanakupatia paracetamol. Est-ce que malaria itakuwa inapona? Hapana, okay. Kama uko na problème, uko na lumia mtumbu na unagonjwa amibe, wanakupatia dawa ya kutuliza ile maumivu, est-ce que watakuwa wametunza amibe? Hapana. Na njo vile ku éjaculation précoce ni signe ya vitu yenye vinakuwa haviendeke mu cerveau yako. Vinakuwa haye sasa. Normalement mu cerveau yetu, mbongo yetu inatengenezaka hormone jinayo sérotonine. Hii sérotonine ni hormone yenye inaenda gusa ku partie ya cerveau yenye inaitwa striatum, okay? Au ka partie jinayo nucleus accumbens. Hii striatum nji inachaka nji inakontrolaka vitu ya madésir, okay? Na éjaculation. Okay? Donc kama hauna sérotonine ya kutosha, hauna hormone ya sérotonine ya kutosha, unaweza kuwa na problème ya éjaculation précoce. Mais aussi kama uko na hormone ya kutosha, sérotonine uko nayo inatosha parce que unakula bien, parce que hauna problème, unasinzia mzuri, mais striatum yako haitumike mzuri. Striatum jua nini haizitumika mzuri? Ile cerveau yako jua nini haizitumika mzuri? Inaweza kuanza tumika mubaya juu unazoea ona mafilms porno, unazoea ona ile mafilms ya batu wako afaa mavitendo ya ndoa, au unazoea jimasturber. Kama unazoea jimasturber, unazoea ona ile mafilms ya kitendo ya ndoa, c'est possible que unaweza kutana na hii problème, hii striatum yako inaanza haribika, haitaanza recevoir tena ile mahormone, ile masérotonine, hivi vitu yote inaacha sasa unaanza kuwa na éjaculation précoce. Okay? Alors kitu ingine ni batu wenye banazoea kuwa mu stress. Okay? Unazoea kuwa na stress, stress, stress. Stress hapa tunataka sema ni nini? Stress ni par exemple uko mwanaume unaenda fanya kitendo ya ndoa, au uko garçon unaenda fanya kitendo ya ndoa na fille fulani, parce que unaona ule fille ni wakiana sana, na njoo mara kwanza unaenda fanya naye, so unaenda kule unaanza mujitika ako asenda muonyesha ni muitikishe ke mimi nayo abifanya, so nafika kule juu ya ile pression kwa jiti yako una revince, okay, una éjaculer de façon précoce juu ya ile stress ulikuwa na jiti yako. Kitu ingine ni Batu wenye habana expérience, ok, unafanya rapport sexuel après une année, après 2 ans, après 3 mois, kama unakawia, njo maana unaona wanaume wa mingi sana toka voyage, alikuwa mkazi mingi sana, arudia, la plupart des fois anakuwa na éjaculation précoce le temps que mwili yake itaanza zoea pendant une semaine, kisha tena njo vianze enda mzuri. Donc kama uko mwanaume unarudia kunyumba, so unaenda fa kitendo ya ndoa, unaéjacule de façon précoce kule siku ya kwanza au siku ya pili, bon, c'est tout à fait normal, haiko vitu ya kusema utaenda jitunzisha. Ni mwili yako yenye ilikuwa iko sa isha sinzia njo unairéactive. Il faut sasa mwili yako izoee siku fulani juu ianze zoea sasa kutumika mzuri. Kitu ingine sasa yenye tunataka sema tuache vya éjaculation précoce, tunaenda ku awa watu sasa banaenda fanya kitendo ya ndoa sana, fika nafaa tu miniti 2 haita éjaculer, kisha bitu anasikia tu binaisha tu. Okay, kama ni mwanamke alikuwa na maliquide bien, okay, iko mouillé bien, mais sana fika katikati anasikia na kauka, anasikia na envie ya kuendelea, binaisha. Inakuwa imekuwa hai sasa. Kwa aba watu ni damu njo inakuwa haiko natembea mzuri kuile viungo vya siri. Ile viungo vya siri, que ce soit kiungo ya siri ya mwanaume au ya mwanamke, kama damu haitembee mzuri pale njo so unakuwa vifanya damu inatoka. Sa damu inatoka mule, haitaendelea circuler pale pale pale, unasikia binaishi. Okay, hivi vinaweza letewa na diabète, vinaweza letewa na mtu mwenye anakunywa pombe sana, mtu mwenye hafanyake sport, hafanyake mouvement, watu wako problème ya roho, watu wenye na watu wako na ma stress. Okay, njo maana so unaona hii vitu hii problème ya kukosa nguvu ya kufanya kitendo ya ndoa inakukua ko pendant plus de 3 mois, il faut kuenda ku hôpital bakupime, baone sukari yako, baone kama haiko bunene, paske na bunene nayo watu banene sana bina perturbaka circulation ya damu mwile maviungo vya siri, binaacha anakuwa na poteza nguvu ya kufanya ile kazi. Kitu ingine ya mwisho tunataka sema ni watu wenye habakuwake na désir sexuel. Watu wenye habakuwe na désir sexuel, la plupart des fois ni watu wenye banakuwa bako na problème ya mahormone. Okay, hormone za banamuke ni estrogène na estrogène, kwa banaume ni testostérone. Hivi mais inaweza kuwa aussi kwa batu wenye bashaji masturber sana, que ce soit wanaume au banamuke, au alishakuwa dépendant wa mafilms za watu wakubwa, mafilms za kufanya kitendo ya ndoa. Kama ushakuwa vile, alors il faut kufanya nini sasa kwa hiyo yote? Normalement ya kitu ya kwanza kwa batu ya éjaculation précoce, il faut kama ulikuwa nafanya masturbation, unaacha masturbation. Kama ulikuwa naona mafilms X, unaziacha. Mais aussi kama unakuwa ku stress ya kila siku, il faut kupunguza stress. Kitu ya pili, il faut uanze kula mzuri. Kukula mzuri ni kuacha pombe, unapunguza chakula ya masukari mingi na vya mafuta mingi, unasinzia mzuri, unafanya sport. Inachaka mwili yako inaanza jiréadapter. Mais kama ulikuwa nafuata ile mafilms ya vitendo ya ndoa, ulikuwa na jimasturber sana, il faut na ngoya una patienter au moins minimum une année juu cerveau yako, ile striatum yako ianze tumika mzuri. Kitu ya pili, unaweza kuwa nakamata tu, unakamata betterave unachanga na tangawizi. Ukishachanga tangawizi unachanga na citron, unakuwa nakunya ile jus au ile chai kila asubuhi, kila asubuhi pendant un certain temps. Jua nini vile? Ni juu mu betterave muko oxyde nitrique, okay? Mu tangawizi muko gingerol na mu citron muko vitamine C. Vyote vinatumika pamoja kustimuler fabrication ya testostérone na kufungula mishipa juu damu itembee mzuri. Hivi vinaweza saidia mwanaume sagisi vinaweza saidia mwanamke. Kitu ingine tunapasha jua ni kubale benye habakwake na désir sexuel. Watu habakwake na désir sexuel, kubanamuke ifo anakamata chakula yenye ina ikwamo phytoestrogène za mingi. Chakula ikwamo phytoestrogène za mingi ni ya wapi? Ni masoja, masombe, mamihogo, lakini anaweza kuwa anakula na vitu viko sa ma chia seed, okay, au grain de chia.
Na kukunywa mai mingi sana.